طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب شكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب شكر علينا ما دعا لله داع.
Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa nazzalna 'alayka alkitaba tibyana likulli shay'in wa hudan wa rahma wa bushra lilmuslimin. Sadaqallahu alazim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katuwezesha kuweza kukaa pamoja kumzungumza yeye mwenyewe nini anachotaka tufanye, ikiwa leo ndiyo sehemu yetu ya pili ya mfululizo wa mada zetu kuhusiana na zama za mwisho. Ndugu zangu Waislamu, sehemu yetu ya kwanza tulijadili kwa kifupi mambo mengi ambayo kwa hivi sasa yanatokea duniani. Tukazijadili dalili ndogo ndogo alizotueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo tutazishuhudia wakati dunia ikiwa inakaribia kumalizika. Lakini tukaziona dalili kubwa kabisa alizozitaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyoisimulia swahaba wa mtume akiitwa Hudhaifa, akisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba pana mambo makubwa 10 atadhihiri zama za mwisho. La kwanza akasema adukhani, moshi. Pili akasema dabatul ardh, pana mnyama atatokea katika ardhi hii. Tatu, fitnatul masihi dajjali itaenea. Nne, Yaajuja wa Maajuja watafunguliwa. Tano, jua litachomoza magharibi na litazama mashariki. Sita, Nabii Isa alayhi salatu wassalam atarudi. Na huyu Nabii Isa yeye ndiyo ishara kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameizungumza katika Qur'an. Saba, akasema patatokea na tetemeko kubwa la ardhi upande wa mashariki, na hili tetemeko lina kazi yake. Nane, patatokea na tetemeko kubwa upande wa magharibi, nalo lina shughuli yake. Tisa, patatokea na tetemeko kubwa upande wa Uarabuni kuzunguka Maka na Madina, nalo tetemeko hili litatokea, lina sababu yake. Mwisho, dalili kubwa ya 10 akasema pana moto utaibuka nchini Yemen. Yemen ni nchi miongoni mwa nchi za Middle East, Mashariki ya Kati. Kuna moto Mtume anatuambia utaibuka. Moto huu utawaswaga watu mpaka eneo la mkusanyiko. Sasa sijui wakishafika hapo nini kitatokea. Hizi ndizo dalili kubwa. Hadithi hii ndiyo Maulama mbalimbali duniani wameichukua hadithi hii kama alama kubwa ambazo zitatokea zama za mwisho. Ndugu zangu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hizi dalili zitakapoanza kuonekana hazitopishana, itaanza ya kwanza, itatokea ya pili, ya tatu mpaka ya mwisho. Na hivi tunavyozitaja sivyo zitakavyotokea. Allah ndiye anajua ipi ya mwanzo na ipi itakuwa ya mwisho. Insha Allah leo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu tutaanza kuigusa moja baada ya nyingine, na leo tutaizungumza ile ambayo miongoni mwa hizi kubwa 10 yenyewe ndiyo nahodha, yenyewe ndiyo kapteni wa hizi zote 10. Hii ndiyo balaa kati ya hizi zote, ikiitwa Almasihi Dajjal. Masihi Dajjal ndiyo ambayo ni kubwa kati ya hizi, ndiyo mtihani mbaya kwa wanadamu ambao wameuzungumza Mwenyezi Mungu kupitia kwa kauli za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwakumbushe baadhi ya mambo ambayo ni makubwa yanayoendelea katika hii dunia. Mambo haya kwa Waislamu wenye nuru ya Allah wameshajua kwamba sasa hizi Allah ameshaanza kumaliza hii dunia kidogo kidogo kama alivyoahidi. Jambo la kwanza ni dunia nzima kumchukia Muislamu hivi sasa. Waislamu wote duniani kuendelea kuishi maisha ya tabu, tukianzia katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa hivi tuna viongozi wengi sana wa dini wa Kiislamu, wa Zanzibar na wengine wa hapa bara, wako jela, wamefungwa kwa makosa ambayo hayajulikani. Inna lillahi wa inna ilaihi. Huu ni kudhalilisha sisi Waislamu. Viongozi wetu wakubwa, mahifidhi wa Qur'an, watafsiri wazuri wa Qur'an, wanafanyiwa vitendo vya luti. Subhanallah, sijui tutamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vitendo hivi si kwa hawa wa Tanzania tu, dunia nzima saizi Muislamu yuko katika mazingira magumu. Juzi juzi hapa Uislamu umeanza kuinuka sana Ulaya na Amerika na Australia. Sasa hizi Waislamu wa Australia hawalali, wanaandamanishwa na serikali yao. Imetokea milipuko China. Kuna jimbo moja China lina Waislamu wana imani sana. Kila baya linalotokea China saizi wanaambiwa wao ndio wamefanya. Wote mnashuhudia aliyofanyika Palestina juzi. Ndani ya siku 50 wameshakufa watu 2200. Tizama Iraki saizi. Obama ameidhinisha nchi ya Marekani, United Nation wameidhinisha mashambulizi ya anga kwenda kuipiga Syria na Iraq. Hawapigi wengine, wanawapiga Waislamu wenzetu. Tizama kinachoendelea Libya, Misri. Haya yote kwa nini yanaendelea kutokea? Kwa nini sisi Waislamu tunaadhibiwa leo? Mungu hayupo, haoni jinsi tunavyofanyiwa. Haya yote yana sababu, na miongoni mwa sababu ni kwamba sasa hizi ndipo tunapo experience hii fitnatul Masih Dajjal. Jambo la pili, ndugu zanguni, ni maradhi. Kama mnafuatilia vyombo vya habari, juzi Mheshimiwa Barack Obama ametangazia dunia akasema gonjwa la Ebola saizi ni global crisis. Anaita mataifa mbalimbali waje tushirikiane kuizuia Ebola isivuke Afrika ya Magharibi. Juzi juzi kuna mgonjwa mmoja aliibuka Uingereza, walichanganyikiwa wazungu. Angalia Libya, nani Ivory Coast, tizama Sierra Leone, Guinea, Senegal saizi umeingia. Watu wanakufa, imefika hatua saizi wamezikana watu mpaka wameshindwa, watu wanaoza barabarani saizi katika nchi hizi kwa sababu ya Ebola. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefungua juzi kitengo katika hospitali ya Temeke cha kukabiliana na gonjwa hili iwapo litaingia Tanzania. Sina uhakika kama shirika la afya duniani lenyewe linakiri hakuna dawa, sisi wa Tanzania tutaweza kukabiliana nao vipi? Ndugu zangu, hii si kwa bahati mbaya, maradhi haya si kwa bahati mbaya, bali ni miongoni mwa zile process ambazo Mwenyezi Mungu aliziahidi tutazipitia kama alivyofanya wakati wa Nuhu, kama tulivyoeleza awali.
Jambo la tatu, ndugu zanguni, tizameni saizi India, Pakistani na China. Juzi ndani ya siku tatu wamekufa watu 500 na zaidi ya watu 250,000 hawana makazi nchini India na Pakistani. Saizi pana mafuriko si hajawahi kutokea, magorofa yote yanazama. Majanga ya asili saizi yalipokithiri. Tulieleza hapa jinsi shirika la hali ya hewa duniani limeshajivua kabisa kwamba jamani, haya mambo saizi yanakuja ni mengi. Nilikuwa naangalia leo nchi kubwa duniani zimeanza kukaa kuweka kikao ni namna gani ya kupunguza gesi chafu iliyoko angani ambayo inasababisha mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini it's too late, wameshachelewa. Bali anayefanya haya ni muumba wa mbingu na ardhi. Ahadi yake aliyoiahidi na wanadamu lazima itimie. Hii ndiyo imeshaanza kutimia ahadi yake. Jambo la tatu ambalo ni very important, la muhimu sana, ambalo linaloendelea sasa hizi ni vita ya baina ya Israel na Palestina. Ndugu zangu Waislamu, mnafahamu kwamba Musa ni nabii aliyesimuliwa sana katika Qur'an. Waisraeli wametajwa sana kuliko umma mwingine katika Qur'ani na nabii wao. Nini sababu ya kuwazungumza sana Allah katika Qur'ani kuliko umma mwingine? Kwa sababu Waisraeli ndio picha yetu sisi, ndio saa yetu sisi ya kutizama bado dakika ngapi Mwenyezi Mungu aondoe ulimwengu huu. Vita ya Israeli na Palestina kadri inavyoenda kuisha, hakuna ambaye atakayezuia vita hii ya Palestina na Israeli mpaka kiama kitafika mwisho. Tutakuja kuizungumza yote kwa pamoja. Nimetangulia kwa kusoma aya inayopatikana ndani ya Surati Nahl. Surati Nahl sura ya 16 aya ya 89. Mwenyezi Mungu ametuambia sisi Waislamu, iwapo mambo haya yatatokea zama za mwisho, na yeye ndiye atakayeidhinisha yatokee mambo haya, lakini tusipate tabu kwa sababu tuna mwongozo wetu, tuna Qur'an aliyoteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani hii ni tibiana likulli shay'in, inabainisha kila jambo. Haya mambo yote tunayozungumza Qur'ani imeyazungumza. Wahuda, na ndani ya Qur'ani pana mwongozo. Sisi Waislamu tuutafute mwongozo, na zaidi ya mwongozo katika Qur'ani pana nur. Ndani ya Qur'ani pana nur. Allahu nuru samawati wal ardh. Ndugu zangu, tuitafute nuru ambayo Mwenyezi Mungu ameisifia kwamba anawatoa waumini, kuwatoa katika giza na kuwaingiza katika nuru. Nuru maana yake utaweza kuona vitu ambavyo wanadamu wengine hawaoni. Utakapoipata nuru ukaufata mwongozo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya hii utapata rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rehema za Mwenyezi Mungu zitakushukia, hutopata tabu. Wenzio wako wanahangaika, wewe utaishi maisha ambayo hayana hofu, kwa sababu una rehema, una mwongozo, una nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabushra lilmuslimin, na Waislamu wa kweli Mwenyezi Mungu ametoa taarifa, ametoa bishara njema, iwapo pamoja na madhila na tabu na shida tutakazozipata katika hii dunia, lakini maisha yetu mazuri yanakuja. Kwa hivyo ndugu zanguni, haya mateso na haya mambo ambayo yanatokea saizi yote ni haya yanasababishwa na hizi dalili kubwa 10 ambazo tumekuwa tukizitaja mara kwa mara, na inshallah leo tutaanza kuizungumzia hii ya Masihi Dajjal. Hatuwezi kumjua Masihi Dajjal kama hatujawajua Waisraeli. Ndugu zanguni, Waisraeli kama nilivyotangulia kusema, ndiyo sababu ya Allah kumuumba Masihi Dajjal. Anaitwa Masihi kwa sababu yeye atajifanya ndiyo Masihi Isa bin Maryam ambaye tunamsubiri. Na maana ya Dajjal ni muongo, ni mwanadamu mwenye PhD ya uongo duniani, lakini hatuwezi kufahamu fitina zake mpaka Tuwatizame wana wa Israeli. Ndugu zangu, unaposikia wanasema wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu anamaanisha ni watoto wa mzee Yakubu. Mzee Yakubu ni mjukuu wa mzee Ibrahimu alayhi salatu wassalam, mtoto wa Ishaq. Mzee Ibrahimu alizaa watoto wawili, Ismaili na Ishaq. Wa kwanza Ismaili, wa pili Ishaq. Ishaka yeye ndiye alimzaa Yakubu. Yakubu alizaa watoto 12. Watoto hawa ndio walitengeneza makabila 12 ya wana wa Israeli. Unaposema Waisraeli ni taifa kama tulivyo sisi wa Tanzania, lakini tofauti kubwa walionayo Waisraeli ni kwamba wanatofautiana juu ya swala la imani. Ndani ya Waisraeli wamo Waislamu ambao asilimia kubwa ni hawa wa Palestina. Ndani ya Waisraeli wamo Wayahudi, ndio hao mnaosikia taifa la Israeli. Ndani ya Waisraeli wamo Wakristo ama Wanaswara. Kwa hivyo ugomvi mkubwa waliokuwa nao ni wa dini, sio wa ukabila. Kwa hivyo unaposikia Waisraeli, picha yako izungumzie Wayahudi, Waislamu na Wakristo. Na ugomvi mzima unaoendelea katika nchi yao hiyo ni ugomvi wa kiimani, sio wa kikabila. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu alimleta Musa baada ya taifa hili kuwa lipo katika mateso makubwa nchini Misri. Mwenyezi Mungu akamleta Musa akawanusuru na kuwaondoa katika dhila na shida na tabu walizokuwa wakizipata kwa Firauni laanatullahi alayhi. Musa akafanikiwa kuwapeleka mpaka mahala Mwenyezi Mungu ambapo aliwapangia wakaishi. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an Suratul Maida, Musa akiwaambia wana wa Israeli, ya kaumi idkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Wakati akiwachukua kutoka katika kuwaokoa kutoka kwa Firauni, yeye alipowafikisha katika eneo ambalo Mwenyezi Mungu amemkadiria awapeleke, akawaambia, enyi watu wangu, ingieni katika nchi takatifu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikieni. Ndio maana mnasikia eneo la Jerusalem linaitwa ardhi takatifu, ardhul muqaddasatan. Hata katika Qur'an Mwenyezi Mungu amelitaja hivyo hivyo, ni ardhi takatifu, eneo la kuzunguka msikiti wa Aksa. Kwa hivyo Waisraeli pale waliwekwa na Allah mwenyewe. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi ndiye aliyewaweka pale. Musa aliishia katika mlima wa Turu. Mlima wa Turu ni kilomita 1 kutoka mjini Jerusalem. Kijana wake Yusha bin Nun, yeye ndiye alifanya kazi ya kuhakikisha wanafika katika mji huu. Vitabu vingine unaitwa mji wa Kanaani. Kwa hivyo pale walipo Waisraeli, nikimaanisha Waislamu, Wayahudi na Wakristo wa taifa hili la Israeli, pale walipo waliwekwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini baada ya kuwaweka pale, Mwenyezi Mungu aliwaambia, aliwapa neema kubwa, aliwajalia kila kitu kuliko alivyowajalia wanadamu wengine. Na Mwenyezi Mungu hapa anamkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi kwamba wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi idhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan minal alamin. Mwenyezi Mungu hawa aliwajalia ufalme. Walipofika pale wakaitawala dunia. Alipoitawala wa kwanza alikuwa Nabii Daudi alayhi salatu wassalam. Baada ya hapo akamwachia mwanaye Nabii Suleiman ibn Daudi. Walipokuwa wafalme wa dunia, maana yake ni kama alivyo Rais Obama saizi. Suleiman alikuwa dunia nzima hakuna anayeabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wote mnafahamu kisa cha Queen Balkis. Kwa hivyo dunia nzima yote ilikuwa inazungumza kalima moja, la ilaha illa Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema aliwajalia ufalme wao, ndio wakawa headquarter ya dunia hii.
Wakawa juu kuliko wanadamu wengine, na akawajalia manabii chungu nzima, wote walitokana na taifa hili la Israeli. Wengi. Baada ya Nabii Daudi akaja Suleiman, akaja Zakaria, akaja Yahya, akaja Nabii Isa, akina Uzee. Wapo wengi watakatifu ambao waligusa katika hii ardhi wakitokana na hili taifa la Israeli. Lakini Mwenyezi Mungu akasema kwamba wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin. Hii aya iko katika nyoyo zao, wanajijua kwamba wao ni special generation, ni watu maalum ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba. Ndio maana mnasikia Wayahudi ni watu wenye akili sana. Kila taifa likitawala dunia lazima liwatafute Wayahudi liwamiliki, kwa sababu ni watu wana akili sana, ndio wanaoendesha dunia sasa hizi. Sababu Mungu aliwainua, aliwapa vitu ambavyo hajampa kiumbe mwingine duniani. Lakini baada ya kifo cha Nabii Suleiman wakaiacha dini, wakamwacha Allah, wakaanza kuabudu kinyume na asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa kuacha ibada ya Allah na kuingiza shiriki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafukuza katika ardhi takatifu, kwa sababu imeandikwa hivyo kwamba watu watakaoishi katika ardhi takatifu ile ni wacha Mungu peke yake. Walakad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihina, imeandikwa katika Zaburi mpaka kwenye Lauhi Mahfudh kwamba ardhi ile takatifu watairithi waja wema peke yake, watu muwahidina, watu wenye kutamka kalima ya la ilaha ndio wenye ruhusa ya kukaa pale. Imeandikwa hivyo toka katika ubao wa Lauhi Mahfudh. Baada ya kuacha kumwabudu Allah, Mwenyezi Mungu akawafukuza. Kazi ya kwanza ilifanywa na Wafursi wakiongozwa na mtu mmoja anaitwa Nebukadnezar. Jeshi la Wafursi lilivamia pale, likawapiga, likawaondoa pale, wakaishi chini ya utumwa. Wengine wakapelekwa nchini Iraq na maeneo mbalimbali ya Amerika huko Ulaya kwenda kufanyishwa kazi kama watumwa. Baadaye ikaibuka taifa la Roma, Roman Empire, dola ya Kirumi. Ilivyoibuka ikapata nguvu, ikasema mimi siwezi kuwa mtawala wa dunia hii kabla sijawamiliki Wayahudi. Ikaenda kugombana na dola ya Kifurusi, ikawapiga Wafurusi, ikawaondoa. Warumi ndio wakashikilia utawala katika ardhi ile takatifu. Wao wakafanya maovu zaidi, wakaufanyia uchafu msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, msikiti wa Aqsa. Baada ya hapo, Mwenyezi Mungu bado alikuwa na rehema zake kwa hawa watu, akawatumia manabii mbalimbali. Wa kwanza kuna mtume akiitwa Isaiah, wakati wa ufalme wa mfalme mmoja akiitwa Ezekiel. Mtume huyu ndiye aliyekuja kuambia Waisraeli kwamba jamani, Mwenyezi Mungu anasema hizi tabu tulizokuwa nazo sio za muda mrefu. Kuna mtu anaitwa Masihi ndiye atakayekuja kuturudishia heshima yetu kama tuliyokuwa nayo wakati wa utawala wa Nabii Suleiman. Kwa hivyo habari zikaenea maeneo yote duniani ambako wako Wayahudi, wakakaa katika damu yao wanamsubiri mtume anayeitwa Masihi ambaye atakuja kuwakomboa, kuwatoa katika utumwa. Baada ya hapo, yule mfalme Ezekiel alipokufa, wakamfuata yule nabii wakamuua Isaiah. Mwenyezi Mungu akamleta Zakaria, wakamkataa wakamuua. Mwenyezi Mungu akamleta Yahya mwanaye, akawalingania wakamuua. Mwisho Mwenyezi Mungu ndiye akamleta Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Huyu Nabii Isa ambaye ndio hasa waliokuwa wakimsubiri, Mwenyezi Mungu akawapa mtihani, akamleta Nabii Isa katika utaratibu ambao wanadamu wengine hawakuzoea. Kwa hiyo alijalia Bi Mariam akapata mimba kwa uwezo wa Allah. Alipozaliwa yule mtoto, wakamshika Bi Mariam aseme baba yake na yule mtoto ni nani. Mwenyezi Mungu akafanya muujiza wa kwanza, yule mtoto akafanyaje?
Akazungumza akawaambia, mimi ni nabii, nimetumwa na Allah kwa ajili yenu. Lakini wakaona kama ni uchawi, wakamwandama Bi Mariam na mwanaye kutaka kumuua, wakakimbilia katika mji mwingine. Baada ya hapo Nabii Isa kule akakuwa, akarudi akiwa mkubwa. Wakati huo Nabii Yahya bado yupo. Nabii Yahya akawaambia, jamani, huyu ndio Masihi ambaye tuliokuwa tunamsubiri. Huyu ndiye atakayepambana na dola hii ya Kirumi tuweze kuupata tena ufalme kama tuliokuwa nao wakati wa utawala wa Nabii Suleiman. Kilichotokea, wakamkataa Nabii Yahya, akafanya miujiza mbalimbali, akaponya wagonjwa kama wanavyofanya hawa wanavyowaibia watu sasa hivi. Alifanya kweli Nabii Isa mambo haya. Nabii Isa alifufua wafu ili Wayahudi waweze kumkubali kwamba yeye ndiyo nabii ambaye ametumwa na Allah kwa ajili ya kuwakomboa, kurudisha heshima yao, kurudisha tauhidi katika ardhi takatifu. Lakini wakaendelea kukataa na kumbishia. Badala yake wakaona amekuwa kero, wakaanza kufanya mipango ya kutaka kumuua. Kilichotokea, wakati wanataka kwenda kumuua, Mwenyezi Mungu ndipo alipomnusuru, akawatuma malaika wakamuokoa, na mpaka hivi sasa hajafa, na yeye ndiyo ishara kubwa kama Mwenyezi Mungu alivyotueleza katika Qur'an sura ya 43 aya 61, wa innahu la ilmu lisaa, wewe Nabii Isa ndiyo ishara kubwa ya kiyama kusimama. Kilichotokea ni kwamba yupo mtu akiitwa Yuda, yeye alikuwa anakwenda kuwaonesha wale Warumi alipo. Mwenyezi Mungu akajalia yule Yuda, Mwenyezi Mungu akambadilisha akawa na sura kama ya Nabii Isa. Alipotoka wakamshika yeye, wakamwacha mle ndani, ndio malaika walikuja wakamnusuru. Lakini hakuna aliyeelewa kilichoendelea mle. Wote wakashadadia kwamba mkamateni, mkamateni muweni huyo, wakimshtaki Nabii Isa kwa Warumi. Baadaye wakamning'iniza katika msalaba. Wote wakamshuhudia kwamba yule Nabii Isa aliyekuwa anajifanya muongo huyu, anataka kutuibia mtoto wa zinaa huyu, kama kweli wewe ni Nabii Isa wa uongo wa ukweli, jiokoe hapo ulipo. Wao wakashuhudia katika macho yao Nabii Isa ambaye yeye alikuwa akijiita Nabii Isa anakufa. Kwa hivyo kile kitendo cha yeye kufa, wakaamini kwamba yule sio Masihi wanayemsubiri, bali yule alikuwa ni muongo tu ambaye alikuja kwa ajili ya kuwapoteza. Baada ya hapo, ndugu zanguni, ina maana Nabii Isa au Masihi Isa bin Maryam akawa amepita katika dunia, lakini hakuwasaidia chochote Wayahudi ama Waisraeli. Wakaendelea.